Masaa utakayomaliza ni yale yale, lakini kabla ya kuanza, tulianza kitu muhimu sana siku ya jana, elimu muhimu katika kuomba, sehemu ya kwanza, na tukasema kwamba familia yenye maombi ni familia yenye nguvu, lakini kuomba ni shule ambayo hakuna mtu ambaye ameshaifuzu, tunajifunza kila siku. Haleluya. Sasa katika ile sehemu ya kwanza tu ambayo nimeanza, kwa wale ambao huenda ndio wanafuatilia siku hii ya leo, leo tunaingia sehemu ya pili. Nikumbushie machache. Tuliona Mwanzo sura ya 18 fungu la 19, kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake. Tukasema ili ahadi iweze kutimia, au ili kitu kinachofuatilia katika familia kiweze kutimia, kiwe kizuri au kiwe kibaya, lazima pawe na mlango wa kupitia, lazima pawe na sehemu ya kukanyagia ili kutimiza jambo hilo. Ikiwa ni laana, tuliangalia kwenye roho ya unabii Ellen White akisema kwamba shetani anawaelekeza watu katika matendo ambayo yanaleteleza zile laana za wazazi wao kujitokeza kwa watoto. Kwa hiyo kama mtu akifunga ule mlango, laana haimpati. Haleluya. Haleluya. Vivyo hivyo katika ahadi za kiroho, Mungu lazima aangalie ground ya kusimama, anasimamia wapi ili akubariki. Hata kama wanapohitaji kupigana vita au mataifa makubwa mnaoyafahamu, iwe ni Russia inapiga Ukraine, lazima kuna ground wanayoiangalia. Ndio maana mataifa ya Afrika yote katika kosa ambalo tulifanya na sijui tutalitokaje, huenda tusitoe kabisa, ni kuruhusu Amerika kuwa na military base katika nchi za Kiafrika. Yaani wana military base nchi zote za Kiafrika. Kwa hiyo hakuna siku mtajaribu kumpiga Marekani umuweze, maana ana eneo la kusimamia kwenu. Mshike mkono jirani yako, mwambie umesikia ama hujasikia. Kwa hiyo kuna sehemu akisimama, wale ambao wasome unabii wanajua ni swala la kiunabii kwamba Amerika inakuwa superpower na imekuwa superpower. Kwa hiyo katika kutimiza unabii huko kuna vitu ambavyo ameshikilia. Mojawapo ni kuweka military base. Anasimama wapi ili akupige? Kwa hiyo kila unakoenda amesimama. Sasa kiroho tukaona ya kwamba ni hizi military base shetani anasimamia. Akihitaji mfano, Pastor Ikubilo ni shahidi katika hili. Mmoja baada ya kufundisha hili somo akasimulia jinsi ambavyo yuko hapa, akipenda ataongea mwenyewe. Kuna ndugu yake mmoja amelaaniwa, alilaaniwa na mama yake. Na anasema mpaka sasa hivi kila anachokishika hakitoboi.
Anapewa bango kubwa, anatembea nalo siku
Na mama alivyotamka kwamba we hutafanikiwa, imekuwa ni hivyo hivyo. Na bahati mbaya mama amekufa.
mawili. Ina maana wewe ukivalishwa bango la Staili Stika unakaa nalo
Tunaanza kuelewana sasa.
chochote kile mtu
Kwa lazima pawe na ground. Hiyo ni ya muhimu sana.
muda wa
Sasa huenda kuna mtu anaweza akasema sasa ikiwa na mzazi ameshakufa na alitamka imekuwa, maana tulisoma kile kitabu cha Mind Character, Ellen White anasema lazima itafutwe namna ya kupenyezea ili utende. Ukitenda hicho kitendo chako inakuwa ni kama hiyo base ya kusimamia ili uchapwe. Kwa kama ni hasira inatokea. Nimewambieni Paulo amesema kwamba sisi wote tulikuwa wana wa hasira. Na niwaambieni milango muhimu ambayo nguvu za giza zinaitumia kupenyea iko muhimu, ambayo ukijua utakuwa unaifunga haraka sana. Mojawapo ni hasira.
Naongezea neno ulinzi.
Lakini Biblia imesema muwe na hasira msitende, jua lisichwe na hasira wapi? Kifuani. Ina maana ikipitiliza mlango uko wazi. Nyingine ambayo ni mlango mkubwa sana wa nguvu za giza ni kitu kinaitwa kiburi.
Bango la Staili Stika.
Na shetani anajua kabisa kiburi kikiota ndio njia nzuri sana yeye kupenya. Kwa nini? Maandiko yanasema Mungu huwapinga wanaojikweza. Unaona hiyo kanuni ya asili eh? Naongea na waimbaji kidogo. Nendeni mkachunguze kwaya zilizovuma sana ziko wapi sasa hivi? Tunaanza kuelewana sasa eh? Ila wakishtuka wakirudi kwenye miguu ya Mungu wanafunguliwa tena. Haleluya. Sasa inakuwa kuwaje kwa mfano aliyekutamkia Hayupo. Utafanyaje? Ungekuwa ni masuala ya kimizimu, huwa wanasema nenda ukatambikie kwenye makaburi, masuala ya mizimu. Lakini sisi watu wa Mungu tunasema damu ya Yesu inavunja yote. Kwa hiyo inatakiwa huyu mtu ajue kosa lake, atubu, aungame mbele za Mungu aliye hai na aombe kuoshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Inawezekana. Na tulisoma hapa kwenye kile kitabu ile White akisema kuna malaika wanaotolewa, wanaletwa maalum kwa ajili ya kazi hiyo ya kutusaidia kutoka hapo. Haleluya. Wengine inawagharimu kuchukua hatua fulani fulani. Ambao mmefuatilia mara kadhaa nikiongea, nimeelezea kuhusu kanisa moja ambalo waliwahi kumtukana mchungaji mzee kwamba ameiba mabati. Kwa hiyo baada ya kumtukana ilikuwa ni michango chango ya fedha hii, yule mchungaji alikuwa anakaribia kustaafu, wengine wakasema ameiba kwa sababu anakwenda kujenga kwake. Shutuma ilikuwa ni kubwa, mchungaji alichafuliwa jina lake sana. Sasa na yeye mchungaji pia ni binadamu.
Mwalimu wa Butiama ya kwamba
Akasema kama nimeiba mabati yenu ya hili kanisa, basi Mungu aniadhibu. Ila ikiwa sikuiba, mtalimaliza hili jengo.
Assembly Ijumaa
Akaondoka zake. Alimaliza akaondoka muda wake, hakuna aliyeshtuka kwamba maneno ni ya kutisha, wakachukulia kawaida.
ya kuomba
Mimi nimekanyaga lile eneo, ni kule katika conference yetu ya Netco. Nimeenda kwenye hilo eneo miaka karibia mitano, no, sita nadhani, sita baada ya mchungaji yule kuondoka pale. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya uhamisho pale na nini. Mzee mmoja wa hekima akanisimulia, anasema unaona hili jengo letu livyo, hili kanisa ni la zamani sana hata kuliko umri wako.
Aliniambia kwa neema
Na tulianza kuchanga kuchanga kuchanga, lakini kuna kitu nahisi ndio kinatuvuta nyuma. Ni nini? Akanisimulia. Nikamwambia tuendelee kumwomba Mungu atufunulie usahihi wake. Tukaomba na kweli Mungu akatuonyesha wazi.
Nimekaa kama
Ikabidi tukae na wazee na kuongea nao wale wenye hekima. Kwa kifupi, walioelewa, nikamwambia chagueni vijana hapa wawili, chagueni na wazee wengine angalau hata watatu, mkamfuate mchungaji kule aliko milimani, maana ameshastaafu. Nendeni mkamwombe msamaha kwa niaba ya hili kanisa. Lakini tumeni mpelelezi kwanza, aende akaangalie mchungaji anaishi maisha gani.
Naomba lini msamaha.
Mmoja akaenda kule akachunguza na akajua mchungaji yuko kwenye maisha magumu sana ya kawaida kama mnavyojua. Basi wakaamua kumsurprise pastor kwa kumnunulia mabati na nini, waligharamia kila kitu, wakaezeka nyumba ya mchungaji. Waliomaliza pale wakamwambia mchungaji, tumekuja kwa niaba kuomba msamaha. Mchungaji naye alikuwa amesahau,
Kila siku
akakumbushwa vizuri. Sasa nikawaambia msije mkaondoka kienyeji mpaka mchungaji awatamkie kwamba nimetengua kauli niliyotamka. Akisema hivyo, rudini mkaanze kufanya kampeni za kujenga kanisa. Mchungaji akawatamkia, wakarudi. Ile kanisa limejengwa safi.
Kiingereza, alafu baada ya muda sio nikaongea Kiswahili.
Sasa wakati, kwa kuwa leo nina wachungaji wengi ndio maana naongeza ongeza haya maneno. Biblia imetukataza kuwawekea mikono wazee wa kanisa kwa haraka au wachungaji kwa haraka. Kwa nini? Ile mikono wanayowekewa ni upanga.
Nilipofika
Kwa hiyo atakapotumia vibaya ule upanga unafanya kazi. Hujanielewa?
kwa sababu
Yaani wanapewa malaika, ukishaweka tu ile mikono pap, mzee wa kanisa amewekewa mikono ya mzee wa kanisa, shemasi, mchungaji ametengwa kwa ajili ya kazi. Sina maana kwamba kuwekewa mikono ni kutengwa, si unanielewa eh? Ametengwa. Kuna malaika wanapewa, wale malaika kazi yao ni kutetea ofisi. Nimesemaje?
Ikusomeka vizuri nikafanyaje?
Hawatetei mtu.
Barua ya pili ilisomeka vizuri nikafanyaje? Nikapewa
Sijui kama tunaelewa hapo tofauti yake. Wale malaika wanatetea kitu gani? Ofisi.
zawadi Mungu akapewa barua. Pigieni makofi.
Yaani sasa hivi hapa Rais Kikwete amestaafu.
Zawadi Mungu kafanyaje?
Ikatokea anashika microphone, anasema kuanzia sasa Iringa ni jiji.
Kwa maana karama ya Mungu ni hakuna wanaelewa.
Inakuwa?
Barua yangu inasomeka vizuri.
Nawauliza, inakuwa? Lakini akitamka Rais Samia inakuwa.
Kwenda kuomba uzima wa wapi?
Kwa sababu gani? Ofisi.
Mbinguni. Na yule ambaye
Ndio maana kwa mtu yote mwenye akili timamu usicheze na rais aliyeko madarakani.
zawadi ambayo Mungu atakupa ni ya kutoa.
Habari ya mchana na ya asubuhi. Usije ukajitia ukichaa.
Kwenda mbinguni.
Ukamtazama vile ukasema huyu ni mama. Jaribu. Utakuja kuelewa ile ni ofisi.
Wewe ambaye
Sasa ikatokea mchungaji ameghafulikwa, mmemtibua kwenye baraza la kanisa, mkamchanganya kabisa. Yule malaika huwa hajui kwamba mchungaji alikuwa kwenye mhemko au sio.
barua inasomeka
Akitamka kitu, malaika anasema tunakwenda kutekeleza.
barua
Mnajua kuna watu mpaka hivi ninavyoongea wanafanya biashara hazitoboi. Kuna watu mimba hazishiki, lakini hizo laana walizibebea kanisani.
yake isomeke vizuri. Nenda shika hiyo karatasi.
Mungu atusaidie sana.
Kwa hiyo mwenye peni, tumia peni yako. Kwa wale ambao wana peni,
Tunaanza kuelewana sasa, eh? Mnamkumbuka mke wa Daudi? Daudi alikuwa na wanawake ambao mimi nawafahamu kwenye listi.
tunatamani tuwe barua nzuri.
Nadhani itakuwa ni wanne. Bi mkubwa wa Daudi ambaye alikuwa ni kipenzi cha Daudi sana anaitwa Mikali binti Sauli. Yaani watamsifia yule mama aliyemchukua kule. Alikuwa kuna mwanamke mmoja alikuwa na akili sana, alimchukua kule kwa Nabali, Abigaili, lakini bado kipenzi cha Daudi kilikuwa Mikali binti Sauli. Yaani mkitaka Daudi stress ziishe, mwambie binti Sauli amekuja, anakuambia kesi zimeisha. Kiasi kwamba alipoenda vitani muda mrefu yule mwanamke alichukuliwa. Daudi aliporudi akaambiwa, mzee umeshika madaraka, tukupe nini? Anasema nileteni Mikali binti Sauli. Akaambiwa ameshaolewa. Akasema jamaa aliyemuoa aondoke, mniletee mke wangu. Ila siku Daudi alipocheza nguo zikadondoka. Ukisikia nguo zimedondoka, huwa watu wanachukulia kawaida, wanafikiri kwamba jamaa walikuwa wanavaa suruali. Sio kweli, walikuwa wanavaa kama Wamasai. Sasa umenielewa? Nguo zikadondoka za mfalme. Ndio maana Mikali binti Sauli akamuita Daudi, akamkemea, akamwambia, leo umejidhalilisha mbele ya wajakazi, watakudharau. Aliyepaswa kukuona ukiwa hivi ni mimi, sio hawa. Umetia aibu kubwa leo, Israeli yote heshima yako imeshuka. Sikia maneno ya Daudi, hasira zikampanda na yeye akasema, zimeshuka heshima kwa hawa, ila kwa Mungu nitaendelea kupanda. Sijui Daudi alitamka maneno gani, mwandishi wa Biblia hakuyaandika, ila anasema tangu wakati ule Mikali binti Sauli alikufa bila mtoto.
Hawana peni wala penseli.
Tumbo likafanya nini? Yaani kuna malaika tu alimuona akimfokea fokea, akasema, ah, huyu mama anajua anamfokea nani.
Ikusaidie iwe barua nzuri, uachane na tabia mbaya.
Nataka uone ground lazima inatafutwa, ila ikiwa umeelewa hili kiroho, ukijikuta umetamka au umetenda kwa kupitiliza kwa mama yako, kwa baba yako, kwa kiongozi wako wa kanisa, kwa bosi wako kule kazini, mnanielewa? Inaenda kwa upana huo, eh? Usiishie kanisani tu. Yule ambaye ni manager kwenye kampuni, Mungu ndiye aliamua awe manager kwa wakati huo. Usije ukamchezea na yeye. Kuwa na heshima. Ukajikuta umepitiliza katika hawa watu, ili kuireverse haraka, kufuta hiyo kitu isitokee, kimbia haraka sana na kuomba msamaha. Haleluya. Mnafikiri Daudi alikuwa anapendwa na Mungu kwa sababu Daudi alikuwa mtakatifu sana? Daudi angelikuwa leo kwenye kanisa letu, hata uzee wa kanisa hatumpi. Mimi nikiulizwa kibinadamu, kati ya Daudi na Sauli, walikuwa aliyekuwa na matendo mazuri ni Sauli. Watu wananitazama, wewe mchungaji unamaanisha nini? Niwaulizeni swali. Kosa la Sauli ni moja tu, kwa kuwa alimwendea mchawi, na inaandikwa kabisa kwamba kwa hilo alimalizwa. Sauli aliwahi kuchukua mke wa mtu? Naongea na watu waona binadamu. Hakuna mtu mbaya kama Daudi. Daudi alichukua mke wa mtu na akaua mume wake. Sio kitu kidogo hiki. Mungu akamwambia yote tunamalizana, ila kwa hili. Sasa yule jamaa ni mjanja kweli. Akapiga magoti akaungama kutoka moyoni. Yeye anaungama mpaka Mungu anasema basi basi basi. Yaishe. Toba ina nguvu. Wanaume, mke wako ana nguvu ya kukuletea laana au baraka katika biashara au kazi.
Maandiko yanasema ili kuomba kwenu kusi. Ukigundua unaenda kufanya biashara na mmekosana naye, usiondoke kibabe kwamba mimi ni mwanaume nasonga mbele. Usiondoke kibabe kabisa. Ikiwa una akili timamu ya kiroho inayokuambia, rudi haraka sana, mwambie mama fulani yaishi. Kwa kawaida wanawake ukimwambia yaishe ndipo anaongeza maneno. Ni kawaida yao. Wao ni kama wimbi la bahari. Huwa anaongeza. Hey, kwa hiyo ndio maana ukaamua unifanyie hivi, unafanya makusudi. Mwambie mama, niko chini ya miguu yako, yaishe. Sijui itakuwaje, hakuna hapa, lazima kieleweke. Usisikilize maneno ya mwanamke akiwa kwenye mhemko ukajua anamaanisha hivyo. Huwa wana tabia, anaendelea kupiga mkwala ili abembelezwe, maana ndani yao wana utoto huko ndani kabisa, huko ndani kabisa. Kwa hiyo anataka umfanyie yaishe mama, basi nikuletee nini nikirudi? Ukajidai unaondoka kibabe. Akasema tu moyoni mwake, tutaona kama hiyo biashara itafanya nini, utoki.
Andika barua, mwambie Mungu akusaidie, uwe barua nzuri.
Mungu atusaidie sana. Maombi ni kutambua kuwa yuko mwenye nguvu kuliko sisi. Maombi ni kutambua mipaka yetu na uwezo usio na mipaka ya Mungu. Haleluya. Maombi ni kuruhusu nguvu za kimungu ziingilie kati mambo ya kibinadamu. Lakini pia maombi yana viwango. Nadhani mnalikumbuka hili vizuri. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtafanya nini? Waliomba kwa viwango vya kawaida, Mungu akahitaji waongezeke zaidi ya hapo. Sasa maombi ni somo ambalo kila Mkristo anapaswa kujifunza. Turudi sasa kwenye Yakobo sura ya 4 fungu lile la pili. Ikiwa yule ndugu yangu atakuwa amelipata, nataka ndiye tuanzie hapo tusonge mbele.
Yakobo.
Yakobo sura ya pili, ya 4 fungu la pili.
Biblia takatifu imeandikwa, mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi.
Endelea kidogo. Fungu la 3.
Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Okay. Kwa hiyo tuna kundi la kwanza wanahitaji vitu lakini hawapati kwa kuwa hawaombi. Tuna kundi la pili wao wanaomba lakini pia nao hawapati kwa kuwa wanaomba vibaya. Kwa hiyo makundi yote tunayo kanisani. Tukaona kitabu cha maombi cha Ellen White katika ule ukurasa wa 8 paragrafu ya 3 anasema wachache wanatambua ipasavyo au kutumia kwa usahihi fursa ya thamani ya maombi. Nikaulizeni swali, kwa mujibu wa roho ya unabii, ni wangapi wanatambua hizi tekniki za maombi? Ni wangapi? Narudia tena, wachache wanatambua ipasavyo au kutumia kwa usahihi fursa ya thamani ya maombi. Swali, ni wangapi wanatambua kutumia maombi kwa usahihi? Wachache. Kwa unavyoona hali yetu ya kiroho ipo, ni dalili kwamba ni wachache sana ambao wanaweza kutumia au kutambua. Kila ombi, andika hii, kila ombi lazima lijibiwe. Nimesemaje hapo? Kuna watu wanasema hapana pastor, tuliambiwa kuna majibu matatu: hapana, ndio, subiri. Hata hayo pia ni majibu.
Wale ambao mnaandika,
Kila ombi lazima lijibiwe.
umeandika jina,
Nisije nikaenda mbali nikasahau hili. Kuna mtu mmoja aliuliza akasema, je, ikatokea hujakosea chochote na mzazi wako amekulaani, je, hiyo laana inakupata? Au upo kwenye haki lakini akaamua kukulaani? Iwe ni mzazi, mchungaji, mzee wa kanisa, unajua kabisa hujakosea lakini yeye ameelewa vibaya. Si tunaelewa hiyo habari, kuelewa vibaya eh? Na akakutamkia neno baya. Je, inatokea? Kabla sijaenda huku nimjibu mtu kwa haraka, mfungulie kitabu cha Mithali 26 fungu la 2, ndipo tuendelee sasa kuomba kwa usahihi.
Biblia takatifu imeandikwa, kama shomoro katika kutangatanga kwake,
Kama shomoro katika kutangatanga kwake.
na kama mbayuwayu katika kuruka kwake,
Mbayuwayu mnamjua jamani eh?
Katika kuruka kwake.
Kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu,
Haya. Haleluya. Laana isiyo, lakini ikiwa na sababu inachapa.
inampiga.
Asante sana. Kila ombi lazima lijibiwe. Kila ombi lazima lijibiwe. Mungu alimuumba mtu akampa uhuru wa kutenda na kuchagua. Na huu ni mfumo ambao Mungu ameuweka kwetu. Mungu ameweka hiyo njia ili iwe mlango wake wa kutenda mambo ya mtu. Waliokuwepo mnakumbuka tulisema kuna kanuni za kifalme na kuna kanuni za kidemokrasia. Mungu sio mwanademokrasia. Kwa hiyo usije ukadhani kwamba Mungu ni mwanademokrasia. Hapana. Utawala wa kimungu sio wa demokrasia. Demokrasia inasema wengi wape. Kama Mungu angekuwa ni wa demokrasia, angeshusha zile amri 10, aseme naomba muunde kamati mkazisome, alafu mniambie, je, mnakubaliana nazo? Sheria ya kifalme ni kwamba mfalme anapotamka kitu kinakuwa. Ndio maana katika amri 10 anasema Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Ameshatamka, imekwisha, kwa sababu yeye ndiye mfalme. Kwa hiyo katika taratibu za kifalme Mungu ameweka hivi, hawezi kuingilia baadhi ya mambo. Sentensi yangu isikilize vizuri. Hawezi kuingilia baadhi ya mambo mpaka umwambie. Ndio maana nasema mnaomba hampati, lakini kuna wengine ambao hawapati kwa kuwa hawafanyi nini? Hawaombi. Kwa hiyo makundi tofauti haya. Kwa kuna vitu mpaka umwambie Mungu ingilia kati, lakini kuna vitu pia Mungu anajua ujinga wetu na upuzi wetu. Kwa kuwa Mungu anajua ya mbele, akaweka kamlango kengine kaziada ili aweze kutusaidia. Wanasheria, tuna wanasheria hapa eh? Hapana. Yaani kila sheria ina kamlango kake. Kila sheria nenda kaichunguze. Hakuna sheria ambayo haina mlango. Ndio maana unasikia kuna kuua kwa kukusudia na kuua bila. Yaani kila sheria ina kamlango kake. Sasa iko hivi. Mungu angetuacha tu hivyo tungeshaisha. Ila akaweka kanuni akisema mtakaponiambia kuna mambo nitaingilia. Ila akasema ninavyowatazama watoto wangu hapa kuna majamaa hata hayatajali. Inabidi nitengeneze kamlango kengine ili niweze kuwaokoa. Yaani wanapotengeneza tenki lako la kunawia mikono pale nyumbani, ile sehemu ya kunawia mikono ile, si kuna kashimo fulani kako pale? Yaani kuna hii ya kupitisha maji, lakini kuna kengine kanakuwa hapo. Huwa hatujui kazi yake ni nini. Kazi yake ni kwamba ikatokea siku moja pale pa kupitisha pameziba, maji yamejaa, yasimwagike, yapite. Kamlango kakutokea. Mnajua kuzimia, mtu akizimia ni baraka. Na wasogelea kidogo. Kuzimia ni baraka. Yaani ikatokea hapo mtu amezimia chap, huyo amebarikiwa. Natoa sababu. Mwili wako ukaishiwa na glucose ambayo ndio nishati yetu, sukari au nishati kwa ujumla wake. Yaani ikatokea kile kiwango ambacho kinatakiwa kimeshuka. Mungu ametuumba katika staili ambayo automatic ubongo, kwa kuwa unatakiwa ndio utumie nguvu nyingi, nishati nyingi ili tuendelee kuishi, na moyo na mapafu. Yaani ubongo wetu automatic unazima matumizi ya nishati kwenye maeneo mengine yote ili ibakishe kwenye maeneo muhimu ambayo ni ubongo, mapafu, moyo, ili uendelee kuishi na maeneo mengineyo. Kwa hiyo wakati ule inapozima hizo switch pa, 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 unajikuta miguu inafanya nini? Inaishiwa nguvu, maana inasema kuna haja gani ya kutembea kama atakufa sasa hivi. Kwa hiyo bora tumuondolee nguvu zote kwenye misuli ya miguu na mikono, alafu na kuona. Ndio maana wengi wanaozimia nakwambia anaanza kuona kama nyota. Ilikuwaje? Niliona tu kama mwanga unamulika po. Sikujua kinachoendelea, nikastukia niko hospitali. Kwa inazimwa yoyote, ikizimwa unapoteza fahamu. Maana ukiacha ukiwa na fahamu utaanza kuhangaika. Ukihangaisha miguu, energy inatumika kwenye nini? Miguu. Kwa hiyo kwenye moyo haitumiki, moyo utasimama. Mapafu yatasimama. Kwa Mungu anazima zote hizo, unatulia kimya kabisa mpaka upate msaada, ufike hospitali. Ni neema hiyo, sio neema?
Wengi wenzako wakamtazama Wale ambao bado tunawasubiria.
Maana yeye alitaka ile hotuba ya Yona ukisikiliza, hakuwahi kutangaza rehema. Baada ya siku 40 Ninawi itafanya nini? Itaangamizwa. Kwa hiyo mkakati wake ilikuwa jamaa waangamizwe, wametutesa vya kutosha. Mtu aliyekomaa kiroho, unafika level ya kiroho kiasi kwamba hata mtu ambaye ulikuwa unadhani ni adui yako akifanikiwa unafurahia. Hii ni level ya juu. Na akipata shida unaumia kabisa, unaenda kumsaidia. Umevuka level. Yaani hizi level za kuoneana wivu ni za watu wa kiroho hali ya Ukishaanza kupanda unajikuta unampenda kila mtu. Haleluya. Ukijikuta umeanza kuwabagua watu kwa sababu ya dini zao na madhehebu yao, bado kiroho huko. Unaulizwa kuna mgonjwa yuko hospitalini pale, huwa anauliza ni Msabato? Akaambiwa hapana. Ah, basi. Hata mimi ninavyoongea na watu, kuna kauli nazikuta kwenye ninavyochati na watu, nasema Mungu atusaidie. Anajitambulisha, mimi ni fulani bin fulani, mimi ni Msabato. Yaani umesema vizuri, so what? Yaani inanisaidia nini? Yaani hoja yangu sio usabato au Luteri. Hoja yangu wewe ni binadamu unahitaji msaada. Basi. Wewe sio kuku, ni mtu. Yatosha. Haleluya. Na huko kwingine pia ni hivyo, unakuta mtu unachati naye kabisa anakuambia mimi napenda mafundisho yako, naomba uniombee, lakini mimi sio Msabato. Nilitangaza kwamba nahudumia Wasabato. Hapana. Sisi tunapenda na kuwajali watu. Sisahau hili tukio, maana nilikuta tukio na wachungaji tuna kule Shinyanga. Tumeenda sehemu kula chakula breakfast asubuhi, tuko kadhaa. Bwana mmoja tu akatuona, alivyotazama akamuuliza yule mwenye restaurant, nimemuona fulani hapa ni Msabato. Akasema hao ni akina, anasema nahisi hao ni wachungaji wake. Akasema basi bili yote hiyo niletee. Tumekula kweli kweli. Tunaenda kulipa. Naambia umefanya nini? Alilipa ni nani? Akasema huyu jamaa alikuwa amekaa hapa. Huyu ni nani? Anasema ni Msomali mfanyabiashara Muislamu. Aliposikia tu hawa ni wachungaji, bili yote. Alafu niambie Mungu aache kumbariki huyu akubariki wewe. Eti Mungu anashusha baraka yake, anauliza, huyu Msomali simpi, nitamba wewe. Mungu atusaidie sana. Nasoma kitabu cha Ellen White ambacho kinaitwa Prayer, ambacho nimekinukuu sana katika ile paragrafu ya 3 sura ukurasa wa 8 sehemu ya mwisho. Tunaweza kumpelekea mahangaiko yetu madogo na shida zetu kubwa. Chochote kinachotokea kutusumbua au kutuletea dhiki, tunapaswa kupeleka kwa Bwana katika maombi. Nina appreciate sana wazazi wangu nikifika hapa katika hili, Mungu aliwatumia sana kunitengeneza hivi nilivyo. Nimekuwa kwenye familia ambayo maombi ni sehemu ya maisha. Mnaenda shamba, mnalima, mnaomba. Mnapanda mbegu, mnaomba. Kwa hiyo nikakuwa kwenye mazingira hayo. Ndio maana usione nikisema hivi familia zetu tuzoezeshe maombi. Ni kwa sababu yamenijenga. Haleluya. Sasa mimi nilikuwa napenda kupiga picha. Piga picha, piga picha, natengeneza hela. Nimeuza chapati. Nilikuwa na sinia langu la kuuzia chapati la mviringo lenye maua mekundu. Yale ya zamani yale, masinia yale. Sasa tena mjomba wangu yuko hapa, ngoja tu nimtambulishe jamani, maana watu wa Mwenge hata hawajui kwamba aliwahi kusimama tu jamani. Huyu hapa ni mjomba wangu kabisa. Huyu ananifahamu mimi tangu niko hivi. Kwa hiyo anaelewa. Nilikuwa napiga picha. Na moja ya kamera ambayo nilipenda sana inaitwa Yashica. Kizazi cha leo cha digital hakijui Yashica. Pastor Gusa na ile mikanda ya kusafisha. Ile unatolea design, maana ukitoa tu hivi ndio umeshaharibu. Sasa kuna mtu fulani tulikuwa tunakodisha kamera kwake. Nikawa nimekodisha ile kamera utundu utundu.
Na katika watoto ambao tumebahatika kuzaa, wa pili ndiye naona kama ananirithi utundu wa kugusagusa vitu sana. Kwa kugusagusa gusagusa nikaharibu ile ya shika ya watu. Na hata kuna sana nakumbuka hiyo story nawaza, hivi na mimi nilikuwa nafuata nini? Maana kilichonihangaisha nilikuwa nawaza, inakuwaje umpige picha mtu ije ingie hapa, ukisafisha itoke. Nataka nione hicho kitu humo ndani. Nikafungua. Sasa kuna vispring viko hapo vikafiatuka. Rudishie ile kamera kuifunga, haifanyi kazi. Wote tumepitia utoto. Vitu vikiharibika huwa unaficha. Kwa hiyo nimesubiri, nimesubiri hapo, inahangaika, fundi nitampata wapi? Mwenye kamera akasema ana tenda ya kupiga picha kwenye Ubarikio. Nyinyi mnanielewa zaidi watu wa Iringa, maana Uluteri huko hapa kwa wingi sana. Kipaimara. Sasa imekaribia ile Jumapili. Hiyo ni siku ya Sabato. Akaniambia ninaomba ile kamera. Unampaje imeharibika? Nikavaa ujasiri tu. Nikasema hapa kilichopo ninampa. Alafu nikimpa nitaegesha ule mkanda wa kuning'inizia kamera ili ashike vibaya ifanye nini? Ikidondoka pia msala wa kwako. Kwa hiyo nikajipanga nikakaegesha kale. Nikamkabidhi yule jamaa. Sasa siku ya nyani kufa, jamaa akaishika vizuri, haikudondoka. Sasa kama anabonyeza hivi, mbona hamna kitu? Umeharibu kamera yangu. Jamaa akapanda juu akaniambia, bwana nakurudishia. Basi akapiga kelele, sasa najua atanishtaki kwa baba, kesi itakuwa kubwa, nitakula viboko vya kutosha. Nilikorokocha nini kamera ya watu, nitajibu nini? Nikamwambia kesho asubuhi, yani Jumapili hiyo sasa, asubuhi njoo uchukue kamera yako ukafanye kazi. Utapata vifundi? Nikamwambia wewe usiwe na wasiwasi. Nikaingia chumbani kwa wazazi wangu, nikafunga mlango, nikapiga magoti, nikamwambia Mungu, tuongee tu, hii kitu unafanyaje? Maana sasa nadaiwa. Na nimeanza kuhubiri nikiwa mdogo mdogo. Kwa hiyo wakati napiga picha lakini pia nafanya mikutano. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, cha pili, mimi hawa jamaa ndio nawahubiri. Kwa hiyo ikasikika kwamba nimedhulumu mtu kamera. Injili yako yote umepeleka wapi? Kwa hiyo sasa wewe nielekeze nifanyeje? Niliamini 100% kwamba Roho Mtakatifu ameingia ndani yangu na roho ya ufundi iko ndani yangu. Mnajua kuna roho ya ufundi ipo kwenye Biblia, au watu hawajui hiki kitu? Ipo kwenye Biblia kabisa. Nikaanza kukorokocha, nikaifungua tena, nikaangalia ile spring, nikaweka vizuri kile kaeneo kwa kubonyezea, nikainasisha spring vizuri, nikafunga kubonyeza, nasikia kacha. Asubuhi jamaa amekuja na mkabidhi ya shika yake kwa ujasiri wote. Naambia test kabisa, tusisumbuane. Ila ningeletewa nyingine kama ile nitengeneze, nisingetoboa. Sikia hii sentence ile ni White hapa. Anasema tunaweza kumpelekea mahangaiko yetu madogo na shida zetu kubwa. Chochote kinachotokea kutusumbua au kutuletea dhiki, tunapaswa kupeleka kwa Bwana katika maombi. Chochote. Sasa unapoanza kuwaza hili, usimwekee Mungu mipaka. Fungua kitabu cha Ezekieli sura 22 fungu la 30. Ndugu yangu naweza ukanisomea hapo. Ezekieli 22:30. Nataka uone hii kanuni ya kwamba kuna vitu lazima vitendeke ili, yani lazima utoe taarifa ili mambo yatendeke. Ndio?
Ya mstari wa 30 inasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma, Na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
Ndio. Ndio. Haya, endelea 31.
Kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto kwa hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao.
Kwa sababu hiyo ndio. Aha. Nataka uirudie hiyo. Nami nimeleta.
Nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao,
Rudia tena hiyo. Hiyo ndio sentence.
nami nimeileta njia yao
Nami nimeleta njia yao wenyewe.
wenyewe juu ya vichwa vyao.
Stop. Mnakumbuka ile ground tunasema lazima patokee kitu ili itimizwe. Mungu anasema ameleta njia yao wenyewe juu ya vichwa, lakini kabla ya kuileta Mungu anasema natafuta mtu mmoja atakayeomba. Akipatikana mmoja tu akiomba, nimegeuza. Kuna saa kuna mapigo yanapiga familia kwa sababu kuna mtu mmoja pale ametenda kitu kinyume, na inabidi njia ile iletwe, ije kwa watoto, ije kwa mke, ije kwenye biashara. Akitokea mmoja katika familia hiyo, akatokea mtu mmoja tu akasema, nimegundua kuna kitu baba yetu alitenda, kuna kitu babu yetu alitenda na kinaletwa kwetu. Akatokea mtu mmoja tu akasema, Mungu, nimetambua, ninasimama kwa niaba ya familia yangu, hasira zako zisiwe juu yetu. Mungu anasikia. Lugha ya mkoloni kwenye fungu hilo hilo la Ezekiel anasema hivi, sikiliza, anasema and I sought for a man among them that should make up the hedge and stand in the gap before me for the land. Yaani Mungu anaona kuna kalupo kako hapo, kuna kitu kinakuja, lakini akatokea mmoja akasimama hapo katikati, akiulizwa wewe ni nani? Anasema ni wa familia hii. Mungu atusaidie sana katika hili. Sikiliza hii kanuni ya kuomba ili ikusaidie. Naomba unisikilize vizuri hapa. Utasoma kwa muda wako kitabu cha Danieli sura ya 10 kwa muda wako. Sura ya 10 utasoma kwa muda wako. Lakini wakati Waisraeli wamechukuliwa utumwani, Danieli aliomba kwa niaba yao. Haleluya Bwana. Sasa kuna kitu hiki kinaweza kukutokea. Wakati tunaomba hapa kuhusiana na masuala ya familia zetu na nini, kuna kitu muhimu kizingatie. Kuna nguvu kubwa. Mimi nikiomba kwa ajili ya familia yako, mimi unaniona hapa mbele hapa, nina mipaka, kuna maeneo siwezi kuyafika. Lakini ukiomba wewe, kuna vitu unavifungua kuliko mimi, kwa sababu DNA yako na ya wale unaowaombea zinafanana. Haleluya, haleluya. Kuna kitu mzungu akija kuomba kwa ajili ya Tanzania, ataomba, atakuwa na mipaka yake. Lakini kuna kitu Mtanzania akiomba anafungua zaidi, kwa sababu hii ni ardhi yake. Narudia hili andiko. Anasema hivi kwa lugha ya mkoloni, and I sought for a man among them. Nikatafuta mtu katikati. Kuna saa kuna janga linapata kanisa, kwaya. Mungu anaitazama ile kwaya, anasema kuna kitu hii kwaya imefanya, inabidi walipwe matokeo yao. Lakini anasema natafuta mwanakwaya among them. Haleluya. Sasa wengine wataomba, lakini nani ambaye ana connection na hii kwaya ni nani? Naongea na wanakwaya maana ni wahubiri wenzetu hao. Kuna wakati mwanakwaya unajikuta automatic umekaa tu umetulia unawaza kwaya, alafu kuna kitu kinakujia pap, kinakwambia iombee kwaya. Alafu huwa mna tabia kupotezea. Kwani naiombea nini? Unaacha. Wanakwaya ni mashahidi. Poleni sana kwa hiki ninachokwenda kusema, nili muamke kiroho. Mtarekodi, mtakuwa na CD na DVD, hamtatoboa kiuchumi. Mnashangaa mnatoa zaidi, mna gain kidogo. Kuna makanisa wameimba wimbo wa kununua magari mpaka Yesu atakuja. Hata bajaji. Na niwaambieni kinachotokea ili mjue ni cha kiroho. Naongea na kwaya kidogo sasa hivi. Utakuta pesa mtakusanya, mnapiga harambee, mnapiga harambee, mnapiga harambee, mnapata pesa kabisa. Zinaingia kwenye account. Kuna kitu kinawashika tu pap. Mmestack. Mkiwaza kwamba sisi tufanye hivi, kuna sababu inatokea. Fulani ndiye aingie kwenye kompyuta, Fulani ndiye afanye hivi, fulani afanye hivi. Mkitoka hapo kinachofuata matumizi yanabadilika. Mungu awasaidie muamke usingizini. Njoo kwenye makanisa, njoo hii ninavyoongea nisikilize hivi, lakini iingize kwenye maisha yako ya familia yako. Mungu atusaidie. Kuna watu umejenga nyumba, yani umenunua kiwanja, uliponunua tu hapo hapo ukawaza kujenga, umeishia hapo, utoboi. Kuna mwingine ameweka msingi, ulipoweka msingi tu ni mwisho wa kunukuu.
Nadhani usikii uko wapi? Una dakika mbili.
Kuna mwingine amepanda mpaka kwenye lenta, aliweka tu lenta pap, hutakaa uwezeke. Sasa shida ni kwamba kuna vitu vya kiroho tunachukulia kimwili. Ni kawaida tu, ni uchumi, ni changamoto za kiuchumi. Mungu hajakuumba uwe hivyo. Kuna vingine amkeni, nenda kwenye hilo eneo, kwenye hilo kandale lako, piga magoti humo ndani, mwambie Bwana, nimekanyaga hapa, ahadi yako ni hii, nitaishi katika nyumba yangu, sipendi kukaa nyumba za kupanga, ninatoka nyumba za kupanga, na kwa imani ninamiliki eneo hili, ninajiona nikiwa niko kwenye hii nyumba. Na kweli ujione kwa imani, ona kabisa ukielekeza watoto, weka viti pale kwa imani, ona kabisa unapanga viti, ili jione kabisa huko ndani, na ukijiona mwambie Mungu asante, maana umenipa. Baraka zitashuka. Ujenzi wa nyumba sio hela, ni baraka ya Bwana. Wako watu ambao wana hela lakini hawajajenga. Kuna mtu ni mlinzi wa kampuni, mlinzi anayevaa uniform ya blue, ana nyumba, lakini bosi anayemfungulia mlango na geti hana.
Haya, sikiliza, utakaa hapo hapo kwenye kiti chako.
Utasoma na digrii yako yote, utakuwa na cheti chako, utazunguka nacho kila mahali. Kwa taarifa yako, ajira sio GPA, ni Bwana akutamkie baraka. Utakuwa na GPA yako na cheti kizuri, chemsha unywe supu. Mungu anasema kuna vitu ambavyo anatamani lazima akutendee, lakini akiangalia umekaa hata hujasema chochote, hakuna chochote. Mathayo 7:7 anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hii ni kanuni ambayo lazima mtoto wa Mungu aizingatie ili kujibiwa maombi. Kuna comedian mmoja Mkongo, mchekeshaji wa Kikongo, anasema Waafrika waliposoma ombeni nanyi mtapewa, wakaishia hapo. Kwa hiyo wamekuwa ombaomba dunia yote, wanaomba. Na hao wanaotusaidia unajua wanatukomoa kweli. Mimi sasa sijui na nyinyi mnajisikia vibaya kama mimi. Wanatusaidia mradi alafu unaandika kwa ufadhili wa watu wa. Alafu Waafrika mwamke ili muwe na akili kwa kweli ya kiroho, hasa Iringa. Kwa sababu mna historia nzuri ya Mkwawa. Haleluya. Jamani, inafikia kiwango eti mpaka mabenchi, yani madawati ya shule tunaletewa, tunaandikiwa kwa hisani. Yaani basi hizo mbao zimetoka wapi? Kwa hisani. Huyu Mkongo anasema wakati wa Afrika waliposoma ombeni nanyi mtapewa, kaishia hapo. Wazungu wakaendelea maneno yaliyofuata, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Sasa hii ni kanuni ambayo kwa neema ya Bwana tutaenda deep zaidi hapo, lakini natamani hata kama hutanisikia jioni hii uende nayo. Mungu amesema omba. Ellen White anasema hivi kwenye kitabu cha Prayer, anasema watu wengi hawajibiwi maombi yao kwa kuwa hawaishi sawasawa na walichoomba. Unaona hiyo tofauti iwe? Mfano wake ni upi? Anasema ombeni nanyi mtapewa. Baada ya kuomba ujue kupewa kupo. Haleluya. Lakini anakuambia usije ukaishia hapo. Nenda sabisha. Unamuomba Mungu akupatie mchumba kama kweli anagawa. Hutokitoki. Uko tu hapo. Kile kitabu ambacho sijui kama dada yangu ameongeza leo, kile kitabu cha Cha Jipatie Amani Moyoni, umeongeza leo, vimekuja vingine vipo shilingi 4,000. Kuna sura moja pale anasema Ellen White hivi, anasema yule mgonjwa alipoambiwa simama, alisimama. Anasema unapoambiwa neno la imani na Mungu lifanyie kazi kana kwamba limetimia tayari. Anasema usiseme nikipona, ila sema nime. Natoa mfano ufuatao. Ni mfano. Unaomba Mungu akupatie baraka ya bodaboda. Ombeni nanyi mtaa. Hiyo ndio umeshaomba Mungu. Mungu naomba unisaidie nipate bodaboda. Tendo la imani ni lipi? Maana kuomba umeomba, lakini kuna tendo, matendo ya imani. Haleluya. Nenda kaulize boda zinauzwaje. Tembea, kutana na wenye boda, waulize, hivi wewe ulipatapataje? Majibu ya maombi usisubirie mpaka usikie Mungu anakuambia nimekutembelea usiku wa leo ili nikwambie toka hapo nje nawe utakuta boda imefungwa kwenye mti. Tendo la imani. Haleluya. Kijana wetu mkubwa alikuwa anahangaika sana na masomo, baadhi moja wapo ilikuwa ni hisabati, ambapo mimi naamini hisabati ni rahisi sana, ila mgogoro ni walimu. Hata mimi kwenye cheti changu cha form 4 na pasi zote isipokuwa moja tu. Na hii moja nimekuja kugundua tunaiangalia tu vibaya. Unajua inategemea umesimama wapi. Ile ambayo imeandikwa pale, ile herufi ile, hiyo hiyo ikiwa kwenye gari pale kwenye sehemu ya mafuta ni baraka, full tank. Kwa hiyo inategemea umeiweka wapi. Ukiweka kwenye cheti ni mbaya, ila itoe pale weke kwenye gari yako full tank mafuta. Sasa nikamwambia hivi, kwa nini inakusumbua? Akanisimulia. Nikamwambia hapana, hii kitu ni rahisi sana. Ni rahisi sana kwa sababu hisabati ndio maisha ya kila siku. Ndio sawa sawa? Najua hata sasa hivi kuna watu mnanisikiliza hapa, wengine ni walimu, wengine mnaamua mitaala. Kuna mkakati kabisa wa mataifa ya magharibi kutushusha uwezo wa kufikiri kwa kutuletea vifaa vya kufanyia hisabati ili akili zilemae. Ni mkakati kabisa kabisa. Sasa nikamwambia unataka upate ngapi? Akanitajia, na nataka tu ajifunze. Akatajia marks ambazo anataka. Nikamwambia andika hizi marks. Ukiziandika bandika pale kwenye sehemu yako ya kulala. Kila wakati ziangalie. Ukizitazama usiseme Mungu naomba unipe marks hizi. Nikamwambia hilo ni kosa. Mwambie Mungu asante kwa kuwa umeni. Yaone mambo kana kwamba yamekuwa tayari. Akaendelea na hiyo imani yake, ana practice. Baada ya muda matokeo yakatoka, hakufikia zile marks. Akaja yuko disappointed kabisa. Baba, uliniambia Mungu huwa anajibu, na marks zangu nimeandika hizi, angalia bado nipata kiasi hiki. Nikaitazama, nikamwambia awamu iliyopita ulikuwa chini, sasa hivi umefanya nini? Nikamuuliza swali, wewe ulizaliwa na kutembea? Hapana. Si ulitambaa tambaa? Ndio. Ni process. Mungu ameanza tayari, anakupeleka pale. Haleluya. Iliyofuata siku anakuja, awe baba, hii kitu inafanya kazi. Nikamwambia imekuwa kwa sema hizi hapa. Haleluya. Na waambieni watoto wa Mungu, kosa kubwa tunalofanya, tunaomba kingine, tunaishi. Umeomba uponyaji, lakini asubuhi ukiamka unajikagua hivi. Baba, katika jina la Yesu, najua unatenda. Kwa maana kila aombaye hupokea, Naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Usiishie na kanuni, zichukue zote. Ni sana mtu anakuambia chakula hiki ni kizuri kuliko vyote. Hakuna chakula kizuri kuliko vyote. Inatakiwa balance. Kula hapa, kula na hiki, kula na hiki, kula na hiki. Changanya vyote kwa pamoja. Ombeni, sikia anachosema ile ni kitabu kile cha maombi ukurasa wa 7 paragrafu ya 3. Ombeni basi, ombeni nanyi mtapokea. Ombeni unyenyekevu, hekima, ujasiri na kuongezeka kwa imani. Hii dondoo nitaishia hapa ili tuweze kuingia kwenye maombi sasa hivi. Nairudia, kama ulikuwa umepitiwa na kausingizi, amka usikilize vizuri hii. Ombeni basi, ombeni nanyi mtapokea. Tuombe kitu gani? Kabla ya kuomba chochote, omba hivi vitu vitatu ndio itakusaidia. Suleimani akaambiwa omba lolote usiku ule nami nitakupatia. Ingekuwa ni wewe, Bwana nipatie utajiri, hela, Mungu nipe magari, Mungu nipe. Suleiman akasema mimi naomba jambo hili, nipe hekima ya namna ya kuingia. Na Mungu akamwambia, kwa vile hujaomba maadui zako kwamba ni waue, hujaomba utajiri, hujaomba nini, nitakupatia hekima na haya mengine yote nitakupatia pia. Kinachofanya watu wengi wanaomba hawaoni matokeo, wanamisi vitu vifuatavyo. Sikia anachosema Ellen White. Ombeni basi, ombeni nanyi mtapokea. Ombeni unyenyekevu. Kitu namba, kumbe tumezuiliwa maombi mengi maana tuna kiburi ndani. Mungu anasema cha kwanza, omba unyenyekevu. Omba unyenyekevu. Kwa kabla ya kumwambia Mungu nipe hiki, nipe hiki, nipe hiki, ukipiga magoti mwambie Mungu nisaidie. Ndani yangu kama kuna chembechembe ya kiburi, kishushe. Haleluya. Omba unyenyekevu. Usiombe kingine chochote kile katika maombi yako. Namba 2, omba hekima. Omba ujasiri. Kwa nini ujasiri? Kuna saa utaona kama vile maombi hayajibiwi, lakini natakiwa imani yako iwe pale pale. Alafu ndipo anasema omba kuongezeka kwa imani. Imani ni kama mmea, unaanza na unakuwa, unakuwa, unakuwa. Kama imani yako haikui, wewe unakwisha. Omba ongezeko la imani. Imani ni kijiko cha kuchota baraka za Bwana. Kwa kadri kijiko kinavyokuwa kikubwa, ndivyo unachota kwa wingi. Bwana tuongezee imani. Akamwambia mngelikuwa na imani kama punje ya nini? Yaani kuhamisha mlima haitaki imani kama punje ya mhindi. Ukimwona mtu amehamisha mlima, ujue imani yake ni ndogo, saizi ya mbegu ya sukuma wiki. Sasa kama saizi ya sukuma wiki inahamisha mlima, je, ukawa na imani kama punje ya mhindi? Sasa kwa nini Mungu akufikishi huko? Ukikosa unyenyekevu utatengua watu viuno kwa sababu ya imani na matendo ya miujiza. Ukiona tu kuna kijana amepita hapo amevaa mlegezo, kwa jina la Yesu kiuno kishuke hadi magotini. Mnajua Elisha pamoja na uzuri wake wote ambao ninampendea, alikuwa na nguvu za Mungu, lakini yule mzee alikuwa na shida ya kucontrol hasira zake. Ndio maana siku moja akaagiza dubu akawararua. Unakumbuka ile story eh? Siku nyingine tena Elisha, ili ujue kwamba naye alikuwa anakuwa kiimani, msije mkamwona mtakatifu aliyepitiliza. Siku nyingine akaja mtoto wa upande wa Ahabu, alikuwa mfalme upande wa Israeli. Akaja na mwingine upande wa Yuda, mfalme wa Yuda. Wote wanaenda kwa Elisha ili kupata maombi, maana kuna vita imetokea. Elisha alipomuona mtoto wa upande wa Ahabu, hasira zikapanda, akamjibu pale pale. Akamwambia, umefuata nini hapa? Wafuate wachawi wa mama yako na waganga wake. Hasira zikapanda, na Roho wa Mungu naye akasema, nikimwasha huyo anaweza akatamka neno. Umenielewa eh? Kuna siku dubu aliitwa wakashughulikia. Sasa Biblia inasema Roho wa Mungu akamhama haraka sana, kwamba huyu jamaa anaweza akatekeleza tukio hapa sasa hivi. Baadaye anajaribu kuwaombea ili awape baraka, akashtuka Roho wa Mungu hayupo. Kasome kile kisa, Elisha akaagiza mpiga kinubi. Akasema niitieni mpiga kinubi hapa. Mpige pige ili akili itulie, roho arudi. Mungu atusaidie sana. Kuwa kiimani. Omba hekima. Anasema Inawezekana. Oh, nirudie tena hapa kidogo. Kila ombi la dhati litapata jibu. Haleluya. Anasema inawezekana lisije vile unavyotaka au wakati unaotarajia, lakini litakuja kwa njia na wakati utakaoendana zaidi na mahitaji yako. Mimi nina maombi yangu, nilimuomba Mungu niko Manzese na chunga Manzese. Mungu amekuja kunijibu niko Dodoma. Miaka kwangu hii maombi ni mbegu ambayo unarusha. Usiache kuomba. Haleluya. Usiache. Usiache kumwambia Mungu jambo. Usije kusema sasa itatokea mwaka gani. Hiyo sio kazi yako. Wewe rusha tu, rusha, rusha, rusha. Anamalizia kusema hivi. Maombi unayotoa ukiwa mpweke, ukiwa umechoka au ukiwa katika majaribu, Mungu anajibu. Hii sentensi umeisikia vizuri jamani? Ukiwa mpweke, unaelewa maana yake ni nini? Kuna saa tunaomba tukiwa na kiburi kile cha kiroho, kwamba leo hata kuna saa Mungu atusaidie sana. Bwana vipi sasa? Leo nasikia ujazo wa Roho Mtakatifu leo. Yaani ukijisikia hivyo ujue ndio hayupo. Ile siku unajisikia duni mpaka hata kuomba unaogopa. Bwana sikia leo mpweke sana. Anasema hayo ndio anajibiwa kwa sababu kiburi cha kibinadamu chote kimeweka wapi? Chini. Haleluya. Mimi ambaye naongea na nyie hapa, kuna shuhuda nazisikia watu wananipa, zingine nasoma kwenye YouTube, nasoma mpaka mimi mwenyewe nashangaa. Niliwaambia kuna siku Mungu alimponya mtu, mimi niko Tegeta pale kanisani, amenilazimisha, ni mke wa Shemasi. Shemasi akaja, pastor, nikamwambia nimechoka. Njoo, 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 njoo pastor. Nikamwambia ndugu yangu, mtaniua. Na mimi natumia damu. Akaniambia basi njoo utamke neno, maana inatakiwa mama apelekwe India. Sitasahau ile ofisi ya Tegeta, nikaingia mle ndani. Shemasi yule wa kiume amekaa hapa, mke wake yuko hapa. Nikamshika yule mama mikono, nikaanza kuomba. Baadaye nikamwambia sasa tuendelee kwenye maombi ya moyoni. Uchovu ulinizidi. Nilihama dunia. Nikawa nimeshikwa na usingizi. Yeye mama watu akajua pastor anaendelea kuomba kimoyo moyo. Kumbe niko hoi, nimechoka. Kilichoniamsha usingizini ni mama anapiga kelele akimshukuru Yesu kwa uponyaji. Yaani ile asante Yesu, na mimi ndio nikaamka. Ile naamka, huwa sisi ni wale wataalamu wa kudakia. Nami nikadaka asante Yesu. Akajua kumbe nilikuwa niko macho lakini hamna kitu. Unajua uvimbe ukapotea dakika ile ile. Baadaye amepona yuko vizuri, nasikia, naamini sio hekima yangu, ni Roho wa Mungu. Akanisemesha, waambie kilichotokea, usije ukachukua credit. Haleluya. Wakati wanahangaika yule mume wake anatoa machozi ya furaha na nini, alichangia na washiriki pale Tegeta. Nikamwambia kabla hamjaondoka nataka niwaambie. Nini mchungaji? Nikamwambia nilikuwa nimelala. Pastor, ulilala? Yule mama namsimulia, nilikuwa nimelala. Akasema, umelala? Nilisikia nguvu ya ajabu inatoka kwenye mikono yako, inaingia kwenye mikono yangu, inaingia mpaka tumboni. Nilitulia nikasikia kila kitu kinawekwa. Sasa nikamwambia sikuwepo. Ni Mungu ametenda kwa 100%. Haleluya. Kabla ya kuomba chochote, omba unyenyekevu, omba hekima, omba ujasiri, omba imani kukua. Kwa nini ujasiri ni muhimu sana? Kuna vitu Mungu atakuonyesha kwa sababu unawoga hutavipokea. Nimefunga hii, tutaendelea mchana, lakini jioni, tutaendelea jioni sehemu ya 3 tuweze kuingia kwenye hizi kanuni vizuri. Lakini sikiliza, kwa nini ujasiri ni muhimu? Niko kanisa la Manzese siku ya Jumatano, tumemaliza ibada. Tuko hapo juu kwenye kagorofa ketu kajuujuu hapo Ndio tunahudumia watu, baadhi wanajua. Akaletwa askari mmoja wa jeshi, komando. Ana changamoto huko, kuna mambo kwenye kazi huko akafanyiana mauzauza. Si mnanielewa nikisema hivyo eh? Amezunguka kote imeshindikana, akaletwa kanisani. Tulipoonana pale ofisini akaniambia, mchungaji, mimi nina jambo nataka nikwambie, lakini sitaki mtu yote asikie. Nikamwambia niko na mzee wa kanisa, Pastor Ngusa anamfahamu mzee Musa. Nikamwambia niko na mzee Musa. Akasema hapana, nataka wewe peke yako. Nikamwambia mzee, basi tupishe kidogo. Mzee akatoka. Yule jamaa akafunga mlango, akavua nguo aliyokuwa amevaa. Mmenielewa? Si mmeshanielewa eh? Kaniambia tumekutafuta miaka mingi, sasa ananguruma, sasa ni mapepo full. Asema leo tumekupata na hakuna mtu anayeweza kuingia, tunamalizana na wewe. Huwezi kututesa miaka yote hii kwa watu wetu, tulitafuta namna ya kukumaliza, leo tunamalizana na wewe. Nimekaa kwenye kiti pale, ninamtazama, anaanza kujipanga vizuri sasa, anasogeza mkono pale nilipo. Kibinadamu unafanyaje? Mmoja anasema unaingia chini ya meza. Kumbuka uko na komando ndani. Huwa ukishajua kwamba ni vita ya kiroho, usijipe stress, maana sio ya kwako hiyo. Ndio maana hata mtu akiamka asema nimechanjwa usiku, wewe mshukuru Mungu alikuchanja. Wangekata koromeo yeye kakuchanja, ina maana walizuiliwa mengi. Basi na mimi nikamtazama, nikamwangalia, akaniambia sasa tunamalizana na wewe. Nikamwambia wala usihangaike sana na kusogezea shingo, si unataka ukaba? Akasogeza, si kwamba asogeze, kaleta vizuri kabisa mkono wake. Ulipofika hapa akaanza kutetemeka. Unaona misuli inajaa kwa sababu kuna kitu kinampush kupeleka nyuma. Anajaribu, anarudishwa, anajaribu, anarudishwa. Mara tatu akarudisha chini. Nikamwambia nataka uendelee au umeishia hapa? Akasema usitutishe, tunatumia mikono yote. Akasogeza kabisa. Kila akijaribu kusogea kuna kitu kinampush. Kila akijaribu kusogea, akapambana, akapambana. Mwisho nikamgeukia nikamwambia kwa jina la Yesu Kristo, chini. Ile purukushani hapo ndani dakika kadhaa hapo ameanyuka, yuko vizuri. Nikamwambia bwana vipi? Akasema pastor, nasikia mwili ni mwepesi. Nikamwambia ulitaka kuninyonga kwa sasa. Mimi mchungaji nikunyonge mimi? Nimekutafuta huu ni mwaka wa pili, mtu wa Mungu, mimi nikunyonge mwaka wa pili nahangaika. Nikamwambia bwana sio wewe, ni wale wengine. Kwa nini imekuwaje? Nikaanza kumsimulia. Pastor unisamehe. Nikamwambia sio wewe. Mpaka akalia macho, mchungaji nisamehe. Nikamwambia sio wewe. Sio wewe. Nimewaambia haya ili mjue tuna privilege, fursa kubwa ya kimungu hatujaitumia bado. Watoto wako wanaenda shule, wakati ukiona wakienda namna hii, tamka ndani ya moyo wako tu, waona wakitembea tu, ile wanaenda shule, umeshamvalisha uniform zake na mabegi yake nini, umeshampa, anaondoka. Wakati anatembea mtoto wako, we mtazame akiwa anatembea, ndani ya moyo wako sema, hakika wema na fadhili zitamfuata siku zote za maisha yake. Maneno machache yana nguvu, anakwenda kukamata pale. Mungu atusaidie.
Naomba msimame. Hii sentence nataka ndio uondoke nayo, ili mchana, I mean jioni tutakaporudi tunaanza kuingia sehemu ya tatu ambapo Yesu anaanza kutufundisha namna ya kuomba ili mambo yatokee. Haleluya. Haleluya. Tunaianza hiyo. Nataka sasa hivi uondoke na hii sentence ambayo nairudia kwako. Maombi unayotoa ukiwa mpweke. Haleluya. Ukiwa umechoka au ukiwa katika majaribu, Mungu anajibu. Sio kila mara kulingana na matarajio yako, lakini daima kwa faida yako.